Nataka niwape story. Nilienda Iborogero nanunua ng'ombe, lakini niliamua kununua ng'ombe za majike aina ya sukuma. Ukanda wetu huu ng'ombe nyingi zimebadilishwa kutoka sukuma kwenda Tarime, kwenda Shashi na kwenda Nyankole na Nyabugesera. Kwa hiyo ng'ombe za sukuma zikawa phased out, zimekuwa zinakuwa phased out kwa muda mrefu kwa sababu ya ugonjwa, magonjwa na uhimilivu wa matatizo. Nikanunua jike mmoja, sawa. Huyo jike shambani pale nilipompeleka tulikuwa tunamuita Iborogero, sawa. Mwaka 2012 yule jike mimi nilienda kununua dume kwa mtu anaitwa Philips yuko Iringa. Nika cross lile jike la Iborogero likapandwa na dume la Philips. Sawa. Wakazaa, akazaa ng'ombe hawa ndama dume na jike. Umeelewa? Lakini huyu jike nikampeleka Bagamoyo. Nilipompeleka Bagamoyo, Salim Asas aliwahi kunipa madume. Dume moja lilikuwa ni Red Danish, linaitwa Red Danish. Lilikuwa jekundu, tulikuwa tunaliita zungu sisi. Dume moja alikuwa Simento, dume moja alikuwa Friesian na dume mmoja anaitwa Limousine. Nikayapakia haya madume nikayapeleka Morogoro, sawa. Nikahamisha katika yale madume manne, dume moja la Simento nikalipeleka Bagamoyo, nika cross mtoto wa Iborogero na dume wa Philips, sawa. Nikapata jike. Yule jike mtaenda kumuona, anaitwa Zungu, sawa. Huyu jike alizaliwa mwaka 2016. Huyo Zungu saizi ana kama miaka 9. Umenielewa? Zungu nikampandisha dume la Friesian, sawa. Kumbukeni Zungu ni mjukuu wa Iborogero na dume la Asha ya la Philips.
na Philips
Nikamcross na dume wa Friesian Zungu. Nimepata mtamba, sawa. Huu mtamba sasa una miaka 3, sawa. Umezaa juzi, umenipa maziwa lita 17, mkamuo wa kwanza wa first calving. Unanielewa? Sasa huu mtamba ni crossbreed ya Sukuma, Ashaya, Simento na Friesian. Unanielewa?
Ambao ndio Iborogero.
Sukuma ni Iborogero. Sasa Iborogero amekufa shambani Morogoro. Nilimnunua mwaka 2007. 2012 nilinunua, kalikuwa kandama. 2012 nikamhamishia wapi? Morogoro.
Morogoro.
Sawa bwana. Huyu ng'ombe nimemzika pale Morogoro.
Morogoro.
Hapa ni alipozeeka, ameshazeeka, hana meno. Sawa bwana. Na nilisema shambani huyu ng'ombe atahifadhiwa, atazikwa kama binadamu. Hili ni kaburi lake, amekufa mwaka jana, kaburi lake tulikuwa tunalichimba. Sawa, huyu hapa. Umenielewa? Tulikuwa tunalichimba kaburi lake, hili ni kaburi lake. Sawa. Hapa tulikuwa tumefika mahali kaisha, kazeeka, hana meno, pembe zote zimeisha. Sawa. Eh? Genetically huyu ng'ombe sifa yake ni moja, amekufa mwaka 2025. Sawa, umenielewa? Huyu ng'ombe ameishi miaka 18.
Miaka kumi na
Toka 2007.
Na wakati namnunua 2007 alikuwa ndama, alikuwa na mama yake. Sawa? Huyu hapa. Hapa tunamzika vizuri kwa heshima zote. Umeelewa? Na hili ndio kaburi lake. Umeelewa? Tumeliwekea na picha yake. Mtu anaweza akaniona chizi hivi. Sawa? Sasa hii ni mchanganyiko wa bridi ya Iborogero Msukuma, simjui, alimleta mnadani, lakini dume alienda kumpanda huyu ni dume nimemtoa kwa Philips Iringa wa aina ya Asha ya. Sijui umeelewa? Halafu akaja jike aliyemzaa akakrosiwa na dume la Simento kutoka kwa Salim Asas. Sijui umeelewa? Halafu nika cross huu mtamba kutokana na dume la Friesian. Sawa? Ili dume la Friesian nilinunua South Africa. Mnakumbuka pale Nzega kwa kuna lile dume kubwa sana? Ehe. Umeelewa? Ila hapa. Sawa? Nimepata mtamba. Sawa? Lakini hii safari imeanza 2007. Sawa?
Sawa sawa.
Juzi ndio napata maziwa ya crossbreed ya jike ambaye naenda kuwaonyesha leo.
Umemkamua
Amenipa lita 17. Huyu dume ni mtoto wa marehemu Iborogero.
Huyu?
Huyu dume nimemkausha. Sawa? Mama ni Sukuma, baba ni Ashaya. Lengo langu mimi hapa siku moja nitakuwa na museum ya ng'ombe. Ndio maana humu zizini utanikuta na shashi, na Tarime, nina Sukuma. Sijui umenielewa mzazi? Eh? Nina Nyankole, nina Nyabugesera. Sawa, ukienda kule kwenye mbuzi na mbuzi za kila aina. Nataka nije nianzishe jengo nitakausha ng'ombe, alafu itakuwa ina historia. Huyu ndio shashi. Kuna kizazi nchi hii kitakuja hakijui shashi.
Hakijui shashi ni nani?
Huyu ndio Zungu. Huyu. Twende nikawaonyeshe mtoto wake sasa ambaye anatoa lita 17.
Yaani huyu ndo asili yake ndio Kiborogero na Iringa.
Kiborogero. Sasa leo ndio nakamua maziwa ya ng'ombe nilianza bibi yake 2007.
Kwangu miaka 17.
Tumeanza shamba la Tazengwa mwaka 1993 kwa marehemu wa Nifolongo, ndio tumenunua. Sawa? Kwa daiwaka za mnada wa ushirika.
Sasa
Wewe 93 ulikuwa umezaliwa?
Alikuwa hajazaliwa.
Ah, nilikuwa 94.
Umeona baba? Kwa deiwaka za mnada wa ushirika.